Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu. Biblia inaniambia Yohana 8:36, basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Hiyo kweli ni Yesu mwenyewe. Anatuweka huru kwa sababu ya pendo la msalaba, ili tusiwe na hofu na mashaka juu ya jambo lolote.
Nainua mikono yangu juu,
Sauti toka ndani ya moyo wangu ninapaza mbele za Baba,
sauti napaza kwa ushindi,
maana hofu na mashaka
hofu mashaka sina tena,
sababu ya lile pendo la msalaba,
msalabani yalikwisha.
ile damu yake iliyomwagika
Nainua mikono yangu juu,
imenipa sauti ya ushindi,
sauti napaza kwa ushindi, hofu mashaka sina tena,
sababu ni jina la Yesu.
msalabani yalikwisha.
Hatia yangu adui aliyonihukumu kwa muda umefuta kwa damu yako Yesu. Hatia yangu adui aliyonihukumu kwa muda umefuta kwa damu yako Yesu. Ile fedhea, aibu iloandikwa yote umefuta, na sasa niko salama, niko huru kweli kweli, niko huru kweli kweli, kwa neno la msalaba. Niko huru kweli kweli, niko huru kweli kweli, kwa neno la msalaba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, sababu ya uzima. Damu ya Yesu imeleta amani kwetu, imeleta uzima wetu, huru kweli kweli, niko huru, huru, hatia yangu amefuta, niko huru, magonjwa ameniponya, niko huru, vifungo amenifungua, niko huru, aibu kaondoa, niko huru, fedheha amenitoa, niko huru, hatia yangu Yesu amefuta kwa damu yake, kweli ameiondoa.
Hatia
Huyu Yesu
Yesu amefuta
kwa damu yake, kweli, oh,
Yesu ametua,
nyosha mikono yangu, niko huru, huru kweli kweli, hatia yangu Yesu,
amefuta kwa damu yake, kweli ameondoa mizigo yangu,
mizigo yangu ametua, niko salama, nimeshinda hatia yangu, wewe umeninunua kwa damu yako na kwa bei ya gharama msalabani. Sasa niko huru kweli kweli, kwa pendo lako.
Baba, wema wako umenihifadhi, sasa niko huru kweli kweli. Asante